Na mtazamaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ikiwa ni siku ya Jumapili, nikitumai kwamba siku yako imekuwa ya wingi wa matumaini, na pia sisi tumekuandalia taarifa kemkem katika siku hii ya leo, tukiwa tuna imani kwamba unaendelea na msimu wako wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na hizi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
This is a Kenya Gazette. Kenya Gazette notice that said we are the trustees. The one they got irregularly is revoked here.
Taharuki na wasiwasi, utata wa umiliki wa ardhi ya ekari 2800 ya Kibiko ukisababisha maafa na majeraha.
Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school.
Serikali yatoa shilingi bilioni 44 kufanikisha mpito wa zaidi ya wanafunzi milioni 1.13 wa gredi ya 10.
As a church, our call for leadership, both within the church, in the private sector, but also in government, is that we must endeavor to live up to what Jesus Christ, who we've just celebrated, came to do.
Viongozi wa makanisa waitaka serikali kuheshimu haki za kibinadamu na wanasiasa kusitisha ubishi usio na maana.
Kwa na Stephen Letoo na Seth Olale Ethiopia, lakini
Kwenye makala maalum tunaangazia azma ya mwisho ya hayati Raila Odinga kutafuta uongozi wa Tume ya Muungano wa Afrika. Na mtazamaji, kaa kitako uwe nami hadi tamati. Na Wakenya waliadhimisha Jumapili ya mwisho ya mwaka huu kwa maombi na tafakari kuu, huku wakiwa na matumaini ya mwaka mpya wenye fanaka kwao binafsi na kwa taifa. Viongozi wa makanisa wamewarai viongozi wa kisiasa kupunguza mabishano na upimanaji nguvu na badala yake kuweka mbele maslahi ya wananchi mwaka ujao. Brenda Wanga anaarifu.
Jua linapotua Jumapili ya mwisho ya mwaka, nafasi ya kutafakari ilijitokeza nchini. Makanisani, Wakenya walikusanyika si tu kwa ibada, lakini pia kufikiria kwa makini jinsi mwaka huu unaomalizika ulivyokuwa, kando na kutoa matarajio yao kuelekea mwaka mpya. Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, hali ilikuwa ya kutafakari kwa utulivu. Familia, marafiki na waumini walikaa pamoja na kuwazia mwaka ulivyokuwa.
Na hope, tukuwe na hope na tukuwe na matarajio mema kwa hii mwaka tunaanza. Na tunaomba mwaka ujayo as tukiendelea kujitayarisha katika uchaguzi wetu.
Sasa hii ni ngumu sana. Ukiangalia katika wafanyikazi wa serikali, pesa ambao walikuwa wanapata ili kuweza kusaidia jamii zao, yote ameenda akaleta SHA inakata pesa mingi, katika hii housing inakata pesa mingi.
The year is coming to an end. We have seen great achievements in the education sector, great milestones achieved. We are looking forward to a smooth transition of junior secondary to the pioneer class of senior secondary. We are hoping that there will be enough teachers, enough infrastructure to have them settle in well.
Kutoka jijini Nairobi hadi mashinani, hisia zilikuwa zile zile. Mwaka 2025 ulikuja na changamoto na fursa nyingi.
You have all the time heard that a vehicle has got an accident. I want to believe next year it will be much better because the road should be put in place. We want also the government of Kenya to put keen and see what is the cause of the problem in our roads.
Uongozi wa kanisa ukiirai serikali kuheshimu zaidi haki za kibinadamu, hasa wakati wa maandamano ya kumbukumbu za maandamano, pamoja na kutokandamiza uhuru wa kuabudu.
As a church, our call for leadership, both within the church, in the private sector, but also in government, is that we must endeavor to live up to what Jesus Christ, who we've just celebrated, came to do, was to bring peace. Because Christmas is about peace, and that peace is about reconciliation within families.
Our prayer passionately as a church is that the Lord is going to keep us as one people, As one nation. And we challenge the politicians who will be vying for various seats, who are up to us as an electorate, that they will not use our young people as opportunities, as the tokens for their success.
Nyimbo na maombi ya mwisho wa mwaka yalileta matumaini mapya kwamba mwaka ujao utaleta si tu baraka za kibinafsi lakini pia umoja wa kitaifa na ustawi. Wakenya wanajitayarisha kuuaga mwaka kwa mioyo iliyo wazi na matumaini ya mwanzo mpya. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, lakini kwa Kajiado hali ilikuwa tofauti, manake taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Kibiko, kaunti hiyo, kufuatia makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na makundi mawili ya kijamii yanayozozania ardhi ya ekari 2800 eneo hilo. Aidha, watu 7 wanazuiliwa na polisi wakisubiri kushtakiwa kwa kuzua ghasia hizo zilizosababisha kifo cha polisi mmoja na kuacha wakazi kadhaa na majeraha. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Wanatuua kwetu! Wanatuua kwetu!
Video hizi za mwanagenzi zilizonaswa na wakazi siku ya Krismasi zinaonyesha hali mbaya ya kuongezeka kwa mzozo wa ardhi huko Kibiko, eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Ghasia hizo zinahusiana na shamba la ekari 2800 linalozozaniwa na makundi mawili yanayopigana ndani ya kundi la kijamii la Kikonyoike. Mzozo huo uligeuka kuwa umwagaji damu wakati maandamano yalipozuka, huku polisi wakisimamia zoezi la ugavi wa ardhi. Afisa mmoja wa polisi aliyetambuliwa kama Ethan Wafula aliuawa baada ya kushambuliwa alipokuwa kazini, raia kadhaa wakijeruhiwa katika makabiliano hayo, huku pikipiki mbili zikichomwa. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni Agnes Kimer ambaye alipata majeraha kifuani baada ya kupigwa na risasi ya mpira. Analituhumu kundi pinzani kwa kuongoza ugavi wa ardhi kwa njia isiyo halali.
Risasi ilinipata wakati nilikuwa nimeenda kuokoa watoto na kuambia askari wasidhuru watoto wetu.
Hata hivyo, upande mwingine unasema ndio unaotambuliwa na serikali na uko tayari kuendesha zoezi hilo na kutoa hati miliki kwa wanachama halali. Kiini cha mzozo huo ni ugavi wa ardhi hiyo inayokadiriwa kuwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100. Migogoro ya uongozi imekuwa ikiibua mvutano kati ya makundi hayo mawili kwa miaka kadhaa na kusababisha ghasia.
Hatuwezi toka hapa kwa sababu hapa ndipo tulizaliwa na tumezalia watoto wetu. Mimi ni mjane.
Wanatuua kwetu.
Kufuatia ghasia za hivi punde, watu 7 walikamatwa na kwa sasa wanazuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu. Polisi wanasema baadhi ya vijana waliokuwa wakihusika katika ghasia hizo walikuwa na silaha na wanadaiwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa eneo hilo wanaopinga zoezi la ugavi wa ardhi. Pikipiki mbili zilichomwa moto kabla ya waendesha bodaboda hao kushambuliwa na mapanga. Usalama umeimarishwa katika eneo hilo huku mamlaka zikiahidi kuhakikisha zoezi la upimaji na ugawaji wa ardhi linaendelea bila vikwazo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Nayo serikali imetoa shilingi bilioni 44 kufanikisha mpito wa wanafunzi milioni 1.13 wa gredi ya 10. Rais William Ruto amesema kuwa fedha hizo zimetolewa kabla ya shule kufunguliwa ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawatatiziki. Aidha, rais amesema kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa nafasi ya kujiunga na sekondari ya juu na kuwa walimu zaidi wameajiriwa, madarasa 23,000 kujengwa na kuwa ujenzi wa maabara 1600 utakamilika kufikia mwezi Machi mwaka ujao.
Across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school ama secondary school ikifika Januari.
Na kwingineko ni kwamba watu wanne wa familia moja wamefariki huku wengine wanne wakijeruhiwa baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Kuku Farm, hatua chache tu kutoka wodi ya Turbi kwenye barabara kuu ya Marsabit kuelekea Moyale. Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 11 Jumamosi jioni ilihusisha magari mawili ya kibinafsi aina ya Toyota Prado na gari dogo aina ya Juta. Akithibitisha mkasa huo, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Turbi Daniel Parmwat amesema watu hao wanne ni wa familia moja, ambapo mama na watoto wake watatu waliaga dunia papo hapo. Na pole kwa familia hiyo, na pia tunatakia afueni wale waliopata majeraha wakiwa wanaendelea kupata matibabu hospitalini. Na Rais William Ruto ndiye mgombea urais mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchini kulingana na utafiti mpya wa kampuni ya Infotrack. Aidha, utafiti huo unaonyesha kuwa hakuna mgombea urais ambaye kwa sasa angeweza kushinda uchaguzi wa urais katika awamu ya kwanza iwapo uchaguzi ungefanywa. Na kama anavyoarifu Stephen Letoo, mbunge wa Embakasi East Babu Owino ndiye mwanasiasa anayependelewa na Wakenya wengi kumrithi hayati Raila Odinga katika chama cha ODM.
Kwa siku kadhaa zilizopita, Rais William Ruto amekuwa katika pilikapilika za kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Nyanza. Kifo cha Raila Odinga Oktoba mwaka huu kikitoa nafasi ya kupima ubabe kwa wanasiasa kutoka eneo la Nyanza. Katika utafiti wa Infotrack kwa hivi punde, mbunge wa Embakasi Babu Owino ana uungwaji mkono wa asilimia 33 kumrithi Odinga, huku kinara wa ODM na seneta wa Siaya Oburu Oginga akiwa wa pili na asilimia 10, huku mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akipata uungwaji mkono wa asilimia 8. Hata hivyo, utafiti huo unaonyesha kuwa chama cha UDA kinazidi kuongeza umaarufu kikiwa na uungwaji mkono wa asilimia 23, huku chungwa likizidi kumenywa na kuungwa mkono na asilimia 19 ya Wakenya waliohojiwa. Vyama vya DCP, Jubilee na Wiper vikiwa na uungwaji mkono wa chini ya asilimia 10. Muungano wa Broadbased unaungwa mkono na asilimia 32 ya Wakenya, huku upinzani ukiungwa mkono na asilimia 22. Kundi la Kenya Moja la Babu Owino, Ndindi Nyoro, Edwin Sifuna na Gathoni wa Muchomba wana uungwaji mkono wa asilimia 17. Kwenye utafiti huo, Rais William Ruto ndiye mgombea wa urais mwenye uungwaji mkono mkubwa zaidi nchini kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ruto ana asilimia 28, huku Daktari Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Babu Owino wakifuata. Kulingana na utafiti huo, Wakenya wengi wataangazia gharama ya maisha watakapoelekea kupiga kura. Tume ya IEBC pia imewekwa kwenye mizani, huku asilimia 8 tu ya Wakenya wakisema wana imani na tume hiyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na tafiti, tunaangazia makala yetu maalum ambapo hayati Raila Odinga alipigania na kupoteza azma ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Shughuli nyingi za kampeni zilifanyika katika mataifa ya bara Afrika kabla ya uchaguzi huo uliofanyika Februari mjini Addis Ababa, Ethiopia. Baadaye tarehe 15 Oktoba, Raila Odinga aliaga dunia. Seth Olale alipata fursa ya kuangazia matukio hayo ya siasa za Raila Odinga na hii hapa simulizi yake.
Wakenya wanatarajia mengi kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Tuna wenzetu Seth Olale, Olive Barros na Stephen Letoo ambao watatupatia taarifa kamili kutoka Ethiopia, kule ambapo marais wamejumuika.
There was a lot of movement from the Kenya side where we had President William Ruto exit and enter the chamber several times.
Kwa na Stephen Letoo na Seth Olale Ethiopia, lakini naona kwamba imerudi, tuwasikilize wanachokizungumza.
Kwa hivyo hebu tuangalie makarani wetu wanasemaje, manake makarani wamekuwa very busy.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya marehemu Raila Amolo Odinga vilevile alikuwa mmojawapo wa wale ambao walikuwa wanawania Wenyekiti wa tume ya AUC.
They sent the former president of Nigeria, His Excellency Olusegun Obasanjo, to come and approach me to see if I would be willing. And after soul searching, I agreed.
And that is the launch of the Raila Odinga for AUC chairmanship.
Tawala, Afrika mzima, tawala Raila, tawala. Tunakupenda sana, tunakupenda sana, Afrika mzima tunakupenda sana. Utatuongoza vyema, utaongoza vyema, Afrika mzima utaongoza vyema. Tawala Raila, tawala, tawala Raila, tawala, Afrika mzima, tawala Raila, tawala.
So this is the media center of the Africa Union. This is where dozens and dozens of journalists come here just to file their stories on time. And it has been an incredible week of intense editing. And we also have a sound booth right at the end of this particular building. This is where the action has been taking place. Rais wa Kenya William Ruto alikuwa mojawapo wa viongozi ambao walifika katika eneo hilo la uchaguzi katika makao makuu ya tume ya AUC nchini Ethiopia. Siku ya uchaguzi ilipotimia, Rais William Ruto aliwasili pamoja na marehemu Raila Odinga katika ukumbi wa Nelson Mandela ambapo uchaguzi uliandaliwa.
Kenya Media, the president's media. President, Kenya's media. Kenya's media.
No media.
Khalas, finish.
Now wait till they enter.
It's okay. Okay.
Good luck to everyone.
Good luck to everyone. That is the Djibouti Africa Union Commission candidates. That is Mr. Mohamoud Yusuf.
The African Union Commission chairperson who will be elected, either Raila Odinga, Richard Randriamandrato, or Mahmoud Ali will chair the commission and will have his secretariat.
Looking at his face, he looks bright and he looks, lobbying, doing a last-minute lobbying, and of course we are hoping the last-minute lobbying could give Raila Odinga an upper hand.
You took some notes. You were very busy on your laptop. What did you gather out of this, Olive?
A lot was said. Internationally, if you look at the Palestinian situation.
Wakati uchaguzi ulikuwa unaendelea mle ndani katika ukumbi wa Nelson Mandela, nje kulikuwa na wasiwasi hasa miongoni mwa wafuasi ama mashabiki wa wagombea wa uwenyekiti wa tume ya AUC. Itakumbukwa kwamba marehemu Raila Odinga alichukua uongozi wa mapema kwenye uchaguzi huo.
Kulingana na yale ambayo tumepata, raundi ya kwanza Raila Odinga ameongoza kwa kura 20. Raundi ya pili Raila Odinga ameongoza kwa kura 22. Kisha tuna sasa raundi ya tatu.
Mwaniaji wenyekiti wa AUC kutoka nchini Djibouti, Mohamoud Yusuf, ambaye Aliibuka mshindi.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo inakukujia hivi sasa ni kwamba Raila Amolo Odinga amepoteza. The Kenya's candidate for the chairperson of the Africa Union Commission has lost the Africa Union race.
And therefore, myself conceding defeat, and I want us to use this as an example of strengthening democracy in our continent.
Takriban miezi 7 baada ya kushiriki uchaguzi wa uwenyekiti wa tume ya AUC jijini Addis Ababa, Ethiopia, marehemu Raila Amolo Odinga alifariki.
Naam, marehemu Raila Amolo Odinga ni kwamba yupo, lakini uwepo wake utasalia bado nchini kwa yale aliyoyafanya mengi tu katika ulingo wa kisiasa na pia vile vile katika maisha yake ya kibinafsi. Kwa hiyo makala haya maalum utayaona tena kwa wingi sana, manake athari yake bado ipo katika nchi yetu hii ya Kenya. Saa 3 Seth atapakua tena kwa mapana na marefu, lakini tutarudi na mengi baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji. Baadhi ya wazee wa kaya Fungo huko Kilifi wamepinga kuteuliwa na kuapishwa kwa aliyekuwa waziri na mbunge wa Matuga Ali Chirau Mwakwere kama msemaji wa Mijikenda. Wakiongea huko Kilifi, eneo bunge la Kaloleni, wazee hao wamedai kuwa matambiko na taratibu zilizofanywa hazikufuata mila na tamaduni za jamii ya Mijikenda. Wazee hao pia wamedai hawakuhusishwa katika mchakato huo na kumtaka Mwakwere pamoja na viongozi waliohudhuria hafla hiyo kuomba msamaha.
Na tulijua kwamba kuna njama fiche, si masuala ya umoja wa Mijikenda, ilikuwa ni masuala ya kisiasa. Msimu wa siasa uko karibu, wamekuja na mbinu mpya wauze Mijikenda, na jana ilidhihirika kwamba nilikuwa ni mbinu ya kuuza Mijikenda.
Kila kaya iko na desturi yake, isipokuwa mila ni moja ya Umijikenda. Kwa hivyo yale ambayo yalifanyika, yule bado tunamtambua kama msemaji wa Wadigo.
Ni kwa nini kila ikifika wakati wa siasa iko karibu ndio mnaitisha umoja wa Mijikenda? Na waomba tafadhalini tuheshimu makaya yetu na wazee wetu ili tupate amani katika maisha yetu.
Sisi wazee wa makaya, sisi hatuna chama. Shughuli iliyofanyika jana ilikuwa ni chama cha Umwengawehu Association.
Na mtazamaji, tukiachana na kauli hizo za Wamijikenda, tunaendelea mbele ambapo ufugaji wa wadudu aina ya chenene umekuwa maarufu humu nchini haswa baada ya mifugo kuangamia kutokana na ukame. Hata hivyo, Wakenya wengi bado hawajazoea ulaji wa wadudu hao ambao wana virutubishi muhimu kwa afya ya binadamu. Lakini kama anavyoarifu Laura Otieno katika kaunti ya Kisumu, ulaji wa keki na chapati zilizopikwa kwa unga unaotokana na wadudu hao unashika kasi, huku wataalamu wa afya wakisifia faida zake kwa afya ya binadamu.
Asubuhi mapema, Maureen Odera anazamia kazi. Kwa miaka 4 sasa, Maureen amekuwa akioka mikate na biskuti katika duka lake. Ila biskuti anazotengeneza leo sio tu za unga wa ngano. Unga huu uliotengenezwa kwa kusaga wadudu aina ya chenene pia unatumika.
Watoto wengi wako na shida ya balanced diet. So I thought it wise To incorporate cricket into my flour so that I can come up with a super product called cricket cookies.
Nchini Kenya, ufugaji wa wadudu hao ulianza mwaka 2012 baada ya asasi mbalimbali kufanya utafiti na kuidhinisha matumizi ya wadudu kama chakula.
It means even if that soil
Hata hivyo, baada ya miaka 10, wengi haswa wanaoishi mjini bado hawana ari ya kula wadudu wa aina yoyote.
Probably some people think it's for a certain class of people, probably people who are not do not have enough resources, that maybe it's for the poor people. Some people think probably because insects come from the soil, it's forbidden. Some things have to do with cultural issues and perspectives.
Wow. Chenene huwa na virutubishi vya viwango vya juu vinavyosaidia katika kujenga misuli, viungo na hata kuongeza damu. Kwa sasa wadudu hawa husagwa na unga huo kutengeneza keki, mikate na chapati ili kuwavutia wengi.
So wenye wanaogopa dudu hautaiona, it is inside there, wameishaga kabisa kabisa, and then it is mixed with the flour and you don't feel it. It is so sweet.
You can mix it with porridge and then you take it. It enhances a lot of, it gives you a lot of energy in your body when you take that porridge mixed with cricket powder.
Kilo moja ya chenene waliokaushwa inagharimu shilingi 3,000. Na kwa sasa biskuti za chenene ni ghali zikilinganishwa na zile za unga wa kawaida.
You find that a can of a cookie goes at 300 shillings. So it is only favorable to high-end clients. But we are also working hard on how to bring it down so that local mwananchi can also be in a position to purchase it.
Cricket iko na madini yenye inaweza saidia mtoto na mama kwa afya mzuri. Iko na madini ya iron, itaongezea mama damu saa zile yako mjamzito, na pia iko na omega 3 yenye ni mafuta yenye healthy, inasaidia kutengeneza pia ubongo ya mtoto, na pia ni alternative chakula yenye iko na protein kusaidia kujenga mwili ya mtoto na kusaidia mama pia kuwa na afya mzuri akiwa mjamzito.
Huku wengine bado wakikwazwa na ulaji wa wadudu. Maureen tayari ameanza kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa wadudu hawa haswa katika kuongeza virutubishi muhimu mwilini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
It's not really soft because your